Waandishi wa habari. Bwana Yesu asifiwe. Mengi ameshazungumza mwenyekiti wetu wa movement, dada yetu ameshazungumza kila kitu. Kikubwa mimi nitakazia tu pale pale kwa wasemaji wenzangu, umeelewa eh? Wasemaji wenzangu ambao wamekutwa na hichi kilichowakuta. Wengine sisi tulishaanza kukutwa huko, lakini bahati mbaya sisi hatukuingizwa huku, tuliingizwa kule, umeelewa eh? Lakini haya yote yanayofanyika, umeelewa bwana, sio mambo mazuri, yani kiustaarabu, kwa sababu ukimchukua kama mtu Dr. Mo, Dr. Mo ana watu wangapi nyuma? Yaani ni kutaka kuizoofisha klabu yetu. Dr. Mo ana watu, Agi Simba ana watu, umeelewa bwana, GB ana watu na wengine wote wana watu. Leo unapomkorofisha Dr. Mo, maana yake kuna watu wana mapenzi na Dr. Mo, na timu yetu kama hali tulioiona, hali iliyokuwepo inahitaji hamasa kubwa sana, na watu hawa hawa ndio waliotumika kwenye hamasa. Mimi kumbukumbu yangu tuliitwa kwenye mkutano mmoja wa dharura uliitishwa pale makao makuu kwenda kufanya hamasa, wakati tumetoka kuchezea kichapo cha Tabulele, tukaitwa pale kwenda kufanya hamasa kwa ajili ya kwenda kwenye mechi ya nini, ya ufunguzi wa nini wa mechi ya nini, mechi ya makundi ya klabu bingwa, tunacheza na ASEC Mimosas. Morali ya timu ilikuwa imepotea, kila kitu kimepotea. Ni huyu Dr. Mo, umeelewa? Tena mimi amefanya kunifuata na gari yake, umeelewa? Kaja, umeelewa, kanichukua Karume pale, tumeitwa mpaka wapi? Mpaka Masaki ofisini makao makuu, tukaenda kufanya hamasa na hatimaye uwanja ukafanya nini, ukajaa. Sawa, although tulikuwa na nini, tuko katika nini, hali mbaya, tumetoka kupigwa goli 5 na Yanga, tumedraw na Namungo, mechi inayofuata tunacheza na ASEC Mimosas. Lakini Dr. Mo tulikuwa bega kwa bega, umeelewa bwana. Mimi ilikuwa hali mbaya, lakini alikuja alinifuata mpaka tawini akanichukua pamoja na Daagi vile vile, tukaenda mpaka wapi, mpaka pale na tukahamasisha, na bahati nzuri watu waliitikia na walisikia kilio chetu, walikuja uwanjani kuja kuisupport timu. Agi huyu huyu na Dr. Mo huyu huyu, ajali imetokea, umeelewa bwana. Viongozi mlikuwa mko kimya, lakini watu wakachangisha, ikapatikana awamu ya kwanza 700,000. Hivi mtu anashindwa kuchukua 700,000 akafanyia mambo yake, anaichukua. Tumeenda pale hospitali mbele ya Mediali Muhimbili, umeelewa? Viongozi mko kimya, tunakabidhi hela kama mashabiki, tunakabidhi hela kwa watu walioathirika na nini na ile ajali, ambayo ile ajali walikuwa wanakuja kuiangalia Simba ikiwa inacheza na nini na National. Yaani kuna vitu vinasikitisha kwa kweli, hatuwezi kulia kwa sababu watu wazima, umeelewa bwana. Lakini kikubwa tunachoomba, Boa ameshaongea, bosi wetu ameshaongea, Boss Mo ameshaongea kwamba tunahitaji umoja. Sawa, tunahitaji umoja, solidarity, ili kurudisha ile slogan yetu ya Simba nguvu moja. Yaani kikubwa kwanza, kiongozi bora ni yule anayesikiliza watu wake wanaongea nini, wanaongea negative au wanaongea nini positive, and then positive unatoa congratulation, lakini negative unatakiwa uzifanyie kazi, kwa sababu negative na positive zote ni za kwako. Sasa utakuwaje kiongozi bora ukiwa utaki sawa kusikiliza maoni ya nini ya watu unaowaongoza? Kwa hiyo wote I know, kiongozi bora ni yule anayewajibika kwa kile anachojitathmini nacho, na tathmini iko wazi. Simba imetoka wapi, ilipo hapa wapi na inaelekea wapi. Hapa ndio kitu kikubwa, ndio wewe utakuwa kiongozi nini, kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule anayekuwa na mambo manne: forecasting, good coordination, good planning na transparent and accountability. Sasa wewe kama una hivi basi jitathmini ili uvitengeneze hivi. Umeelewa? Tunahitaji Simba yenye slogan ya nguvu moja, ambayo zaidi katika timu zote barani Afrika hakuna timu ambayo ina hii slogan, na ndio maana siku zote unaiona Simba inakuwa imara kwa sababu slogan yetu tayari inabeba mwelekeo na mwenendo wa nini wa klabu yetu. Simba nguvu moja, maana yake kila kitu kinatakiwa kiwe katika organization, yani kuanzia wachezaji, benchi la ufundi mpaka viongozi. Lakini leo viongozi wetu kuna malegend, wale viongozi ambao wana misingi bora walioiendesha hii club, wanajua nini maana ya hii slogan. Mnashindwa kuwafuata na mkakaa pamoja. Wewe una mtu kama Adelage kafanya kazi TFF, kafanya kazi Fati, amefanya kazi Simba, ana amechezea Simba. Una mtu kama Hassan Dalali kashapita nyanja zote. Yaani una viongozi, una Kaduguda amefanya kazi TFF, amefanya kazi Simba kwa uweledi. Unashindwaje kukaa na hawa watu chini? Umeelewa bwana, mkatengeneza Simba iliyokuwa imara, kwa sababu timu bora huwa inatengenezwa na vitu vinne. Inatengenezwa na utawala bora, good management, Inatengenezwa na benchi la ufundi bora, inatengenezwa na kikosi bora na inatengenezwa na nini? Na mashabiki bora. Lakini kikubwa kwanza ni utawala. Utawala ukiwa bora ndio utaleta benchi la ufundi bora, benchi la ufundi litaleta kikosi bora, kikosi bora kitaleta matokeo bora, ndio tutaenda kutengeneza mashabiki walio bora. Alafu uzuri zaidi mmepata mashabiki waliokuwa bora, na ndio maana mpaka CAF na FIFA wametuletea tuzo ya mashabiki bora. Tena mimi ndo tulipokea na kina Dr. Mo.